Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wangu wa Saadat TV popote ulipo, hapa leo iko Mwenge.
Nawaombeni muhudhurie eneo hili
Kama unavyoona ni stendi ya Mwenge hii, watu wamekaa, lakini leo hapa kuna maulidi ndani ya msikiti huu wa Masjid ya Mwenge.
kwa sababu Mwenge lanakuwa ni eneo kihistoria. Lakini pia nachukua nafasi hii kumkaribisha kiongozi mwenzangu wa dini wa eneo hili,
Kama unavyoona huu msikiti huu na shekhe ndo anaanza kuona anakaribisha wageni. Basi tuendelee kusikiliza, lakini pia tuendelee kufuatilia inshallah.
mchungaji wa kanisa hili hapa lilio karibu na sisi Sabato, kaka yangu, mwalimu wangu, nakukaribisha sana. Mimi niko hapa ili nikupokee, nikikuona unatokea na kujua nikupokee. Karibu na sisi leo tunamwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi nitaona jambo jema kama nitawaona wale wazazi wanawatunza wale watoto wao watakaokuwa wamehafidhi maneno ya Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala na wakayasoma. Nitaona jambo jema sana kwa sababu mtakuwa mmewajenga moyo. Imam Abubakar, karibu. Na ilikuwa ala itakii mimi wewe nikwambie karibu, kwa sababu mtu akaribishwe nyumbani kwake. Usikae huko, njoo ukae huko. Mzee Omari na wazee wenzako hapo, njooni mkae huko. Wale wote ni wazee, Mungu amewapa udongo mzuri kwa wale chips yao. Yule mmoja kule ana miaka 70, yule wa nyuma ana miaka 78, sijui 80. Sasa kuna mtu mdogo pale. Walikuwa wanakata madongo tu ya mpunga kwa zamani, viwiliwili vyao vinakaa vizuri. Kaeni mwegemee huko, kaeni mwegemee, egemeeni huko, sogeeni huko, kae mwegemee. Haki yenu bwana. Mwalimu yule wa wanafunzi wa madarasa hii ya hapa, nataka sasa mimi hapa nataka nionyeshe karatasi iliyokuwa ameiandaa ya wale wanafunzi watakaosoma maonyesho, alafu wanafunzi wote wale wavulana nataka wakae hapo niwaone wote sasa hivi, na wale wasichana wote wakae kule kwa mama zao nao niwaone. Mwalimu Shabani huko watoe, sitaki kuona mtu huko, wote huko. Sisi wengine tukifika kwenye hadhara hizi za Mtume, mahaba yanakuwa mengi na hasira zinakuwa humo humo. Tukimwona mtu anataka kutuharibia, tunaanza kumharibia yeye. Kulwallahu nyingi. Wanafunzi wote niwaone hapa, wote. Nataka kuona makoti hapa na kanzu na vilemba. Wale wasichana kule, wale wavulana hapa. Alafu hapa nitamwambia mwalimu, kila mwanafunzi atakayetajwa kusoma maonyesho akisimama kwanza atuonyeshe mzazi wake, alafu ndio yeye atasoma. Kama babako, mamako, mlezi wako hajaja, we usomi. Ndio habari iliyokuwa hapa, na hili ni tangazo tushalitoa muda mrefu. Baada ya kumalizika maonyesho, wanafunzi si wengi, wana mada fupi fupi, hakuna mwenye mada ya dakika 2 hayupo, kwa sababu wanafunzi wetu bado ni wachanga. Tumuomba Mwenyezi Mungu atusaidie tuje ukifika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi, jina langu, Shakir Ramadhan. Asmaul hayawan: asadun simba, bakaratun ng'ombe, timsahun mamba, thalabun kara, jamalun ngamia, hisanun farasi, harufun kondoo, dajajatun kuku jike, dhihbun mbwa mwitu, rahmatun tai, zarafatun twiga, sulafatun paka, shahrurun kipepeo, dhihbun kipanga. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yasmin Hassan ndiye anayefuata baada ya Shakir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi, jina langu, Jasmine binti Hassan. Bismillahirrahmanirrahim. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na muokoe. Iza kuntum thalatha, pindi mtakapokuwa watatu, fala yatanaja ithnani, msinong'one wawili, duna al-akhari, kinyume na mwingine, hata tahtalitu binnas, mpaka mtangamane na watu, min ajili, kwa ajili hiyo, anna dhalika, wa kwamba hilo jambo, yuhdhinuhu, la muhudhunisha yeye. Rawahu Bukhari wa Muslim, hadithi hii imepokewa na Bukhari wa Muslim. Wa adha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umi Abdallah Hamisi ndiye anayefuata.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi, jina langu, Ummi binti Abdallah. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu amrehemu Mwenyezi Mungu juu yake na amwokoe. Ayatul mnafiki thalatha, alama za mtu mnafiki ni tatu. Iza hadatha kadhaba, anapozungumza usema uongo. Wa iza wahada akhlafa, na kiada atimizi. Wa iza tumina anna, na tumnufanya hiana. Rawahu wa Muslim, hadithi hii kutokana rawahu wa Muslim. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi, jina langu, Khawlat binti Saleh. Bismillahirrahmanirrahim. Uridu an asalaka, nataka kukuuliza swali. Salma turidu, uliza unachotaka.
Anta min dhurriyati man, je, wewe umetokana na kizazi cha nani? Ana min dhurriyati Adam alayhi salam, mimi nimetokana na kizazi cha Adam alayhi salam. Anta muslim, je, wewe ni Muislamu? Naam, ndio. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Min ay yaumi kunta muslim, toka siku gani ulikuwa Muislamu? Yauma al-ahad al-mithaq, toka siku ahadi na mithaq. Wama yaumul ahad al-mithaq, na ni ipi siku ahadi na mithaqi? Yauma khalaqa Allahu fi arwahi al-ibad, siku ambayo Mwenyezi Mungu anaumba roho za waja. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ismi, jina langu, Yusra bin Shaban. Mariba, nini riba? Arriba haram, riba ni haram. Qala Allahu taala, amesema Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka, alladhina yakuluna riba, wale ambao wanakula riba, la yakumuna, hawatasimama, illa kama yaqumu alladhi, ila atasimama kama wale ambao yatakhabbathu shaitanu min almas, shetani amemgusa kwa kumsahau. Dhalika biannahum, kwa kwamba hilo, qalu, amesema, innama albai'u mithlu riba, hakika biashara ni kama mfano wa riba. Wa ahalla Allahu albaya, na amehalalisha Mwenyezi Mungu biashara. Wa harrama riba, na ameharamisha riba. Faman jaahu mawaidhatun, yamemjia yeye mawaidha, min rabbi, kutoka kwa Mola wake, fantaha, akaacha. Waman aada, na mwenye kurudia, faulaika ashabun nar, hao ndo watu wa motoni. Hum fiha khalidun, na hao motoni watakaa milele. Hum fiha khalidun, na hao motoni watakaa milele. Innama albai'u mithlu riba, hakika Mwenyezi Mungu amehalalisha riba. Wa yurbi sadaqat, na amezidisha sadaka. Wa qaulu akhir, na kauli ya mwisho, ila kaulihi, zamani aliposema, ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mmeamini, ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, wadharu ma bakia, na acheni aliyobaki katika riba, mina riba, na katika riba. Suratul Bakara aya ya 275. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na amwokoe, laana Allahu akila riba, amemlaani Mwenyezi Mungu mwenye kula riba, wa mukilahu, na wakili wake, wa shahidahu, na shahidi wake, wakatibahu, na mwandishi wake. Rawahu Abu Dauda, hadithi hii imepokelewa na Abu Dauda. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Auzi Salim Mwabindo, naombeni asimame asogee hapa aje aanze kusoma maonyesho. Na kwa yule mwanafunzi yeyote ambaye atakuja baada ya kuwa maonyesho yashaanza, basi huyo hatusoma, sababu makubaliano yetu na wazazi ni kabla ya saa 1:30 wanafunzi wote wamefika eneo la tukio, hususan wale wanafunzi wenye maonyesho. Kwa hiyo inshallah tunaanza maonyesho yetu akitufungulia Lauzi Salim Mwabindo. Huyu ni mtoto wa Sheikh Bindo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ismi, jina langu Lauzi bin Salim. Alhamdulillahi wahdahu alqail fi kitabihi falaula nafara min kulli firqatin minhum taifat liyufakihu fi dini. Surati Tauba ayatu 177. Wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu alqail man yuridu Allahu bihi khairan yufakihuhu fi dini wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan. Fafaqaha fi dinillahi azza wa jalla fa'alima wa 'allama ikhwani talamidh wa ummahati wa abai al-a'izza. Antahizu hadhihi al-fursata madrasa lirahib bikum fi ma'rudatina sanawiyya allati ta'lamna 'inda al-ustadhina wa murabbina Salim bin Ramadhan Mwalimu, wa huwa ra'ina fi tarbiyatina liqawlihi sallallahu alayhi wasallam kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi. Nafa'ana Allahu bir'ayatihi wa ulumihi wa akhlaqihi alhamidatu. Akhiran ashkurukum bihudurikum ba'da muddatin qalila. Sakifu amamakum ba'du tullab hadhihi almadrasa li'urid alaykum ba'd almalumat diniyati fatafadhalu tulku. Wa hadha, assalamu alaykum wal afwa minkum wa min kuna lilkaisha.
Mtunze huyo kina mama, msibague. Sio kwa sababu sio mtoto wako umtunze, mtunze. Kimbagua huyo na sisi tuwabagua. Mtunzeni huyo aje amejaa. Hata kama si mwanao, mtunze, ndo mwanao huyo. Anayefuata ni Omar Rajabu Ramadhani. Omar Rajabu Ramadhani ndiye anayefuata. Pita huku, sogea huku, sogea huku, pita hapo, njoo simame hapa bwana, njoo simame hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi, jina langu Omari bin Rajab. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, iyyakum wazina, jitahadharisheni na zinaa, fa inna fihi, hakika kumo ndani yake, arba'u hiswali, mambo manne, yudhhibul bahai anil wajhi, hakika inatoa nuru ya uso, wayaktau rizka, na inakata riziki, wayuskhitu rahmana, na inamuudhi Mwenyezi Mungu, wayujibul huruda finnar, na inawajibisha kuingia motoni. Rawahu Tabarani. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, iktarabatis saa, kimekurubia kiyama, wala yazdadu nnas, na hala watu zidishia watu, ala dunia, juu ya dunia, illa hirsan, isipokuwa kuipenda sana, wala yazdaduna min Allahi, na hala hapana kuzidi kwa Mwenyezi Mungu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi sahala al-asbaba liman ahabba wa manaha man ijtabahu birrahu wa qurba wa fataha liman istafahu abwaba al-ghufran. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sayyidi waladi Adnan wa ala alihi wa sahbihi ulil hasanati wal ihsan. Amma ba'd.
Annabiyu hayyun fi qulubina wa sayabqa hayyan daiman wa abada walau kariha alwahabiyun. Annabiyu hayyun fi qulubina, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo hai katika nyoyo zetu. Tunaposema sallu ala nabi, manake tunasema kwa mdomo, mdomo ni uwakilishi wa kile kilichokuwepo ndani ya nyoyo zetu. Tumswalie ni Mtume. Wasayabqa hayyan daiman wa abada, na atabakia kuwa hai katika nyoyo zetu daiman, siku zote, wa abada, na milele, ila yaumil qiyama. Walau kariha alwahabiyun, wajapochukia mawahabi, sababu wapo watu ambao wanachuki na Mtume Muhammad, jambo ambalo si ajabu kuchukiwa, kwa sababu Nabiyullahi Musa alayhi salam aliwahi katika dua zake kumwomba Mwenyezi Mungu amjalie mapenzi ya kupendwa na watu wote duniani, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, ya Musa, ewe Musa, umeniomba kitu ambacho sijakiumba, umeniomba jambo ambalo duniani halipo, sijaliumba, na lau kama ingelikuwa nimeliumba, basi mimi Mola wako ungenioja niwaruzuku mapenzi hata kidogo na mimi, ni wachache mno kwenye mapenzi na mimi. Ndio Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio ajabu, jambo ambalo Mwenyezi Mungu tunasema fi qulubina wa yabqa hayyan daiman abada walau kariha alwahabiyun. Mtume sallallahu alayhi wasallama amesifiwa sana, amesifiwa sana. Wapo watu wamemsifu sifa, lakini kila tutakavyomsifu, tumsifu na tutakavyomsifu, lakini hatuwezi kumaliza sifa zake, hatutoweza kuzimaliza sifa zake. Sifa zake ni nyingi mno, watu wamejitahidi sana, lakini pamoja na kujitahidi huko, lakini hawakufikia hata robo au theluthi ya sifa ambazo zinastahiki kusifiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka kuna mtu mmoja katika kuonyesha kwamba kila utakavyosifu basi huwezi kukamilisha kuzifikia kwa ukamilifu sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema mtu mmoja katika kusifu kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maneno yake aliyoyaandika kwa njia ya shairi katika Baharul Kamil, wanasema kamalul jamali min albuhuri alkamilu mutafailun mutafailun mutafailu. Ametumia bahari hii katika kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema al-amru a'dhamu min maqalati qaili, In raqqaqa albulaghau au in fakhamu, al-amru a'zam, jambo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo kubwa zaidi kuliko maneno ya msemaji. Yaani maneno yako utakayoyasema katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ule ukubwa wa Mtume, maneno yako hayatofikia kiwango cha kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In raqqaqa albulagha, hata kama wakiyafanya mepesi maneno watu wa balagha, au in fakhamu, au wakiyafanya mazito, lakini al-amru a'dhamu min maqalati qaili. Madha yaqulu almadihun, kitu gani watasema wenye kusifu katika kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa madhuhu haqqan bihi nataqa alkitabu almuhakkamu, na sifa zake Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa haki, nataqa alkitabu almuhakkamu, kimetamka kitabu almuhakkam ambacho chenye kuhukumiwa, lakini kitabu Qur'ani, manake anamaanisha Qur'ani imetamka kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna maneno gani atakayokuwa zaidi ya Qur'ani? Kwa hivyo tutosheke tu katika kumsifu Mtume Muhammad na aya aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa innaka la ala khuluqin adhim. Manake hakuna maneno yoyote yatakayozidi maneno haya. Al-amru a'dhamu min maqalati qaili, vyovyote utakavyosema, lakini huwezi kufikia wa innaka la ala khuluqin adhim. Manake Mwenyezi Mungu sasa ameamua amsifu mwenyewe, kwa sababu wanadamu ameona hawatakuwa na uwezo wa maneno ya kuweza kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaamua Mwenyezi Mungu kumsifu mwenyewe, akamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Madha yaqulu almadihuna, kitu gani sasa watasema wenye kusifu, wakati ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wa innaka la ala khuluqin adhim. Haqqan bihi nataqa alkitabu almuhakkam. Na mtu mwingine naye akaongeza katika kuonyesha kwamba kila utakapomsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hauwezi kufikia ghaya, huwezi kufikia mwisho katika kumsifu kwake. Yeye amesema maneno yake haya kupitia shairi katika Bahru Tawil. Amesema fabaligh wa akthir lan tuhita biwasfihi, fabaligh wa akthir lan tuhita biwasfihi, endelea mno, balighisha zaidi na kithirisha zaidi, lan tuhita biwasfihi, hautozizunguka sifa zake, yani hautoweza kuzizunguka sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa aina thuraya min yadil mutanawili, na inawezekanaje nyota za Thuraya na kushikwa na mkono wa mwenye kushika? Manake kama utataka wewe kuzishika zile nyota za Thuraya kwa mkono wako, manake hautoweza kuzifikia, kwa sababu nyota za Thuraya ziko juu sana, ziko mbali mno. Kwa hivyo kila utakaponyoosha mkono ili uzikamate, hautoweza kuzifikia nyota hizo. Maana yake kila utakavyojitahidi katika kumsifu Mtume Muhammad hautofikia viwango vya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna atakayezidi wa innaka la ala khuluqin adhim, hakuna. Fayakfina haithu qala Allah, kwa hivyo itutoshe sisi pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa innaka la ala khuluqin adhim.
Na katika kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maswahaba waliishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliishi naye, walimfuata, waliishi naye kwa vitendo, walisoma kwake kwa vitendo, walisoma kwake kwa kusomeshwa, walisoma kwake kwa kumuona. Kwa hivyo watu wa mwanzo kabisa katika kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni swahaba ambao ni wanafunzi wake. Mmoja katika swahaba waliomsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Hassan ibn Thabit. Hassan ibn Thabit alikuwa ana fani ya mashairi, na yeye ndio watu wa mwanzo katika kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitataja kwa ufupi katika maneno yake mengi ambayo ameyazungumza katika kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agharru alaihi linubuwati khatamun, agharru ni bwana mtukufu zaidi. Agharru, mtume ni bwana mtukufu zaidi. Alaihi linubuwati khatamu, juu yake mtume kwa utume ndio umefanywa wa mwisho. Juu yake mtume kwa utume ndio umefanywa wa mwisho. Maanake lile jambo la kufanywa yeye kuwa ndiyo mtume wa mwisho ni jambo kubwa mno. Maanake huo ni utukufu mkubwa kwamba wewe katika habari ya utume wewe ndio utakaye ikamilisha, hakuna mtume baada yako. Maanake wewe ndio mtume wa mwisho, na kwa kuwa utume wake wa mwisho ni ukubwa zaidi, na ndio maana yeye akapelekwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watu wote, amepelekwa kwa watu wote. Mitume wote waliopita, kila mtume amepelekwa kwa vikundi maalum. Kuna waliopelekwa kwa watu watatu, kuna waliopelekwa kwa watu 100, kuna waliopelekwa kwa kabila fulani, lakini yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ule utukufu wake na ubwana wake, alaihi linubuwati khatamun, juu yake kwa utume yeye ndiyo wa mwisho, ndiyo anakamilisha habari ya utume. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Hili peke yake ni sharafu kwamba yeye ndiyo mtume wa mwisho na ndiyo maana akapelekwa kwa watu wote. Minallahi mashhudun yaluhu wa yushhadu, kwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kushuhudiwa na kwa nuru yake ni yenye kushuhudiwa pia. Wa dhammu lilahu isma nabiyi ila ismihi, na kwa kule kulikusanya Mwenyezi Mungu jina la mtume kwenye jina lake. Hii pia ni katika sehemu ya utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mitume wengine wote waliokuja wana majina yao, majina yao ghairu mushtaq, manake hayajachukuliwa mahala popote, ni majina yao waliopewa ima na wazazi wao au waliopewa kwa namna yoyote ile, lakini ni majina yao. Lakini kwa utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, jina lake Mwenyezi Mungu akalitoa ni sehemu katika majina yake. Manake jina la mtume limechukuliwa katika moja ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala fil khamsi almuadhinu ashhadu, wakati anaposema kila siku mara tano muadhini anapoadhini akisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kila anapotamka muadhin, anaposoma adhana, anamtaja Mwenyezi Mungu na hapo hapo anategemeza jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Washaqqa lahu min ismihi liyuhillah, washaqqa lahu min ismihi liyujillahu, na amemchukulia, amemfanyia ishtiqaq sehemu katika jina lake ili apate kumtukuza zaidi. Fadhul arshi mahmud, Mwenyezi Mungu dhul arsh jina lake ni Mahmud. Wa hadha Muhammadu, na huyu mtume wetu Muhammad jina lake ni Muhammad, Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli wa barik alayhi.
Nabiyun atana ba'da yasin wa fatra, Ni mtume ambaye ametujilia sisi baada yasin wa fatra, baada ya ulimwengu kukata tamaa ya uongofu, kukata tamaa ya imani, wa fatra, na baada ya kukatika habari ya mitume. Manake kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyuma yake alikuwepo Nabiyullahi Isa alaihi salam, lakini kutoka kwa Isa mpaka kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna muda mrefu hapa ulimwengu ulikuwa hauna mtume hata mmoja. Akasema nabiyun atana baada yasin wa fatra, mtume aliyotujilia sisi baada ya kukatika utume. Atana baada yasin wa fatratin min ar-rusuli wal awthani fil ardi tu'badu, na hali ya kuwa masanamu katika ardhi yanaabudiwa. Manake baada ya kuondoka Nabii Isa alaihi salam, watu wakaingia katika kuabudu masanamu. Baada ya kuja katika kipindi hicho, fa amsa sirajan mustaniran wa hadia, akawa Mtume Muhammad sirajan ni taa, mustaniran yenye kuzagaza, wa hadia na ni yenye kuongoza watu. Ulimwengu ulikuwa umejaa giza, kwa hivyo ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ukaleta nuru katika ulimwengu. Yaluhu kama laha saqilu lmuhannadu, nuru ambayo inazagaza inawaka sana kama unapometameta upanga ulionolewa vizuri. Upanga ukinolewa vizuri, ukiwekwa hivi, ukiufanya hivi unametameta. Wa andharana naran, na akatukhofisha sisi kwamba kuna moto. Wa bashara jannatan, na akatubashiria pia kwamba kuna pepo. Wa allamana alislam, na akatufundisha Uislamu. Fallahu nahmadu, Mwenyezi Mungu kwa hili nahmadullah taala, tunamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Kwa hivyo kwa uchache, haya ni maneno ambayo sahaba aljalil Hassan bin Thabit na yeye alimsifu Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam kwa maneno mengi, amemsifu sana kwa maneno zaidi ya 100, beti zaidi ya 100. Kwa hizi chache nilizosoma zinatosha kuelezea ubora na utukufu wa Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, kwamba tukifanya haya sisi sio kwamba ni mambo ya kizushi au ni mambo sisi ndo tunayaanzisha, mambo ya ajabu, mambo ya bid'a kama wanavyosema baadhi ya jamaa. Ni mambo ambayo yanayo asli, na asli wa kwanza kumsifu Mtume Muhammadi ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, wakafuatia maswahaba. Na katika kumsifu Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika aya yake wa innaka la'ala khuluqin adhim, ijmai ya wanawazuoni wote wakasema kwamba kwa maneno haya basi hakuna mtu yoyote atakayeweza kufikia viwango vya haki, vya hakika katika kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletwa na Mwenyezi Mungu kuja kuongoza wanadamu. Amekuja na dini ya Uislamu, amekuja kulingania watu, kuwatoa katika giza, kuwapeleka katika nuru. Jambo la msingi kabisa na jambo la kwanza kabisa ni ilmu. Na hata mtume mwenyewe kabla ya kuamrishwa kwenda kuwalingania watu, kwanza alitanguliziwa ilmu, alitanguliziwa ilmu, akaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min alaq iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mwenyewe alisisitiza akasema, buithtu mualliman, nimepelekwa mimi hali ya kuwa ni mwalimu. Na siku moja Mtume aliingia msikitini, alitoka nyumbani kwake ikawa anakwenda msikitini kutekeleza katika moja ya ibada.
Alipofika msikitini, pale msikitini ikawa kuna maswahaba wako msikitini, lakini wamegawanyika katika vikundi, wamekaa msikitini katika vikundi viwili. Kikundi kimoja kinaleta dhikri, kinamtaja Mwenyezi Mungu na kufanya maombi mbalimbali, na kikundi kingine ikawa wanasomeshana darasa za ilmu, wanasomeshana fiqhi, wanasomeshana hadith na tauhidi na ilmu zingine mbalimbali. Alipoingia Mtume sala salam msikitini, baadhi ya watu ambao wao walikuwa wamekaa pembeni wakatoka kwenda kumsalimia. Baada ya kumsalimia wakamwambia, kwa sababu Mtume aliona kabla hajauliza, wakamwambia, ya Rasulullah, hapa msikitini kuna vikundi viwili, kimoja kinafanya dhikri, kinaleta dua na maombi mbalimbali, na kingine wanasomeshana ilmu. Je, katika vikundi viwili hivi ni kikundi kipi ambacho kiko katika njia ya sawasawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jawabu yake akasema, kilal fariqaini ala khair, vikundi vyote viwili viko kwenye kheri. Kikundi hiki kinachomtaja Mwenyezi Mungu kiko kwenye kheri kwa kuwa kinamtaja Mwenyezi Mungu na kinamuomba, akitaka Mwenyezi Mungu atawapa hayo wanayomuomba. Na kikundi hiki cha pili nacho pia kiko kwenye kheri kwa sababu wamekaa wanasomeshana ilmu, wanasomeshana fiqhi. Kwa hivyo vikundi vyote viko kheri, lakini hiki ambacho wanasomeshana ilmu, kikundi hiki ndiyo bora zaidi. Mtume akatoa jawabu hiyo. Alafu kwa kuonyesha kwamba ndio kikundi kibora, Mtume katika vikundi viwili vile akaenda akakaa akajiunga na kile kikundi ambacho wanasomeshana ilmu. Kwa hadithi hii inatuonyesha na kutuhimiza kwamba ni lazima tusome ilmu. Hatuna njia ya kukwepa ilmu, hatuna njia ya kukwepa kusoma. Na mara nyingi siku hizi ama miaka ya hivi karibuni, wakati mimi ninakuwa mpaka kufikia umri huu, nimeona katika wanaokwenda kusoma ni watoto wadogo. Ni jambo zuri na ni kheri, na ndivyo inavyotakiwa hasa, kwa sababu tunaambiwa kwamba alilmu min almahdi ila lahad, ilmu ni kuanzia utoto mpaka kufikia mwanandani, yani mpaka kufa, maana haina ukomo, lakini mwanzo wake ni utoto. Lakini wale watoto ni jambo la msingi kuwasomesha kwa sababu ya maandalizi. Lakini sisi ambao tuko katika waqi, ambao tayari tunahitajika kutenda, kwa sababu alilmu baadahu amal, ilmu baada yake ni amal. Baada ya kusoma ilmu inatakiwa ifanyiwe kazi, na kufanyiwa kazi ni kutekeleza ibada. Mtoto mdogo hata kama akifanya ibada, lakini bado daftari lake halijaanza kusoma. Lakini wewe ambaye tayari ni mukallaf, tayari sheria inakutambua, tayari ni masul, je, ilmu unaichukuliaje? Nimeona watu wengi wakifikisha umri kati ya 20, 25 mpaka 30, anaona kwamba yeye sasa ilmu kwake yeye ilmu imepitwa na wakati, kwamba hahitaji tena ilmu. Wanaona kwamba hizi madrasa zipo kwa ajili ya watoto wadogo, lakini ni fikra ambayo sio fikra sahihi, kwa sababu huyo mwenye mtazamo huo, ukiingia katika msikiti ukitazama namna watu wanavyoswali, wanavyotekeleza ibada zao, wallahi utasikitika, wallahi utasikitika, utaona ajabu ya tura, hivi ibada ndivyo inavyotekelezwa?
Lakini mpaka ibada imekuwa haieleweki, haina misingi maalum, ni kwa sababu ya kwamba tumeacha jambo la ilmu. Tumeifanya ilmu ni kwa ajili ya watoto wadogo. Mwenyezi Mungu awape kheri nyingi sana wale wazazi ambao wanawahimiza watoto wao kwenda madrasa, na hili ndio jambo la msingi hasa. Wazazi tuwang'ang'anie watoto ili wapate ilmu mapema, ili waweze kuitumia mapema, kwa sababu ilmu ni amal. Yani ukishapata ilmu tu, lile tamko linageuka ilmun, afu nakuwa amal. Ilmun amal. Kwa ukishapata ilmu ni lazima. Kwa maana tukaambiwa faalimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun min qabli ubadi alwathan, kwa sababu tayari ukishapata ilmu tu tayari jukumu la kuitumia ni hapo hapo, wala huwezi kusema nisome kwanza afu nikatumie baadaye, haiwezekani. Pale unaposoma na kuitumia ni hapo hapo, tofauti na elimu nyingine, usome kwanza ndio ukapate kazi, lakini ilmu ya dini unasoma na kuifanyia kazi hapo hapo. Hivyo ndugu zangu Waislamu, wakati umerefuka sana na sipendi kuchukua muda mrefu. Najua watu wamechoka tokea asubuhi, watu wako katika jambo hili, jambo la kumsherehekea na kumfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli Mtume Muhammad ndiyo mkombozi wetu, na bila ya yeye, bila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna mtu yoyote atakayefaulu mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani huwezi kumkwepa Mtume Muhammad, hata kama una chuki zako binafsi, hata kama una chuki za kiitikadi, lakini hakikatan huwezi kumkwepa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiyo njia na ndiyo mlango wa kufika kule tunakotakiwa kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache, nimshukuru kaka yangu kwa kunipa nafasi hii. Haki yake angezungumza yeye mwenyewe, lakini amenipendelea kheri, na mimi Mwenyezi Mungu ayajalie maneno yangu haya yawe ni sehemu katika maandiko mazuri katika daftari langu insha Allah. Yule kaka yangu Sheikh Salim ni mtu mzuri sana, ni mtu mwenye takwa. Sisemi haya kwa mujamala, ninasema haya kwa hakikatan, kwa sababu leo hii waalimu wengi katika madrasa zao, mwalimu hata kama uwezo wake ni wa kiasi, anajua kabisa kwamba mimi uwezo wangu wa kiilmu, balil insanu ala nafsihi basira, kwamba uwezo wangu mimi mwisho wangu ni safina, lakini atang'ang'ania kukaa na wanafunzi na kuwajaza maneno ya sumu kwamba mkiondoka hapa sina radhi na nyinyi. Kwa hivyo atawaweka, atawapotezea muda, na hali ya kuwa cha kuwapa hana. Walimu wengi tuko hivyo katika madrasa zetu. Ikitokea mwanafunzi wako amechepuka kwenda kusoma kwa mwalimu mwingine, tayari unaanza chuki naye, unanikhalifu, unatafuta nini bwana? Kwani yule ana nini? Alilmu baharun, ilmu ni bahari. Na neno hili hapa kilugha imeondoshwa kafu, zimeondoshwa zile adatu tashbihi, imeondoshwa wajhu shabahi, manake imekuwa ni mubtada na khabar, manake ni tashbihun balighun. Alilmu baharun, manake ilmu ni bahari kubwa, manake ilmu ni bahari kubwa, haiwezi kuisha maji yake. Kila mmoja atachota kulingana na uwezo wa nguvu zake na kulingana na ujao wa chombo chake. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim wama utitum min alilmi illa qalil. Kwa hivyo ilmu ni bahari, na ilmu ni daraja kwa daraja, kila mmoja ana kiasi ambacho Mwenyezi Mungu amemkadiria. Sasa walimu wengi ugonjwa huo tunao, na yote ni kwa sababu ya takwa haipo, hakuna ikhlasi, chuki zimejaa katika walimu wa madrasa, wenyewe kwa wenyewe tunafanyiana chuki. Hii ni hakikatan, nimeshuhudia mimi kwa macho. Mwalimu wa darasa hili na darasa lile hapendi mwanafunzi wake bana, wewe ni mwanafunzi wangu, marufuku kwenda kusoma kwa fulani. Kwa nini? Wakati ilmu hii ni huru.
Alhikmatu dhalatul mu'min ainama wajadaha akhadhaha, ilmu ni kitu alichopoteza popote atakapokuta. Sasa Sheikh Salimu yule sivyo hivyo alivyo, yeye ni mtu wa pekee, anao uwezo wa kukuletea mwanafunzi wake, bana, mwanafunzi wangu msomeshe. Sio kwamba yeye hawezi kumsomesha, lakini ile takwa. Mtume anasema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Muumini wa kweli ni yule anayempendelea ndugu yake apate kheri kuliko anavyoipendelea nafsi. Ndivyo alivyo Sheikh Salim. Kwa hivyo amenipendelea mimi kheri, na hii ndiyo tabia yake, na mimi namshukuru sana kwa nafasi hii, na kwa kweli kama nimetekeleza, kama nimefanya vizuri utaniambia, lakini kama nimeharibu pia utaniambia. Mimi ni mdogo wako, una haki ya kuniambia chochote wakati wote. Wa ila huna aqulu wassalamu alaikum wal afwa minkum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sadaka. Baada ya kupata sadaka, mtume huyu huyu ambaye tumemfuata hapa ndo huyu huyu atakayeturejesha nyumbani kwa baraka na utukufu aliyompa Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Hakuna maneno mengine, maneno ameyamaliza Sheikh Abdalla. Hapa ana kitu fulani Sheikh Abdalla amekificha ficha alipotaja kakaangu Sheikh Salim anatakwa Jeiara hapa, baba yako yule ana kitu kakificha, kapita huku akatokea huko. Kwa kuwa akaniambia kama nime na mahala nimepakosea niseme, akasema ni mdogo wangu kweli, lakini pia katika elimu yangu nachukua pale. Ameogopa tu kule kusema kwamba kakaangu anakuja na nikija hapa tunasoma, ameogopa kuambia hivyo, na hilo ni jambo kubwa kweli, mpaka Mungu akusaidie hivyo hivyo. Sisi wengi walimu tuna, mimi nitasomeshwa na yule, sisi tulikuwa si mdogo tu yule, tuko hivyo. Ondokeni huko, neno ni yale. Katika kitu ambacho mwanadamu amepoteza ni elimu, na ndiyo haki yake. Popote akiikuta anafanyaje? Haijalishi anaichukua kwa nani, maadamu kaikuta hapa ipo na ina baraka, aichukue. Jamani, nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu atawalipa. Kama nilivyosema mwanzo, niombeeni Mungu, wale ni walimu wa kesho, na tuombeeni Mungu hapa kwetu Mwenge. Mwenge pana mtihani wa watoto kusoma dini, lakini nichukue nafasi hii kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutusaidia kwenye nchi yetu, miongoni mwa nchi zenye amani na hii Tanzania. Na sisi wengine tuna ushahidi huu kwamba nchi yetu pia inamswalia Mtume Muhammad tofauti na nchi nyingine. Nchi yetu ina siku maalum inaitwa sikukuu ya Maulidi Day. Kweli sio kweli? Naam. Kwa hiyo hii nchi yetu inamwadhimisha Mtume Muhammad, haitazami huyu ana dini gani, huyu ana dini gani. Hii nchi yetu inamwadhimisha Nabii Isa alaihi salatu, haitazami huyu dini gani ili huyu dini gani. Moja katika nchi yetu kuwa na amani kwanza ni kuwaadhimisha mabwana hawa. Mwenyezi Mungu aijalie iendelee hivyo kwa baraka za mtume huyu ambaye tumekutanika hapa. Twamuomba Mwenyezi Mungu ampe afya njema baba yetu mufti wetu Sheikh Abubakar Zubair bin Ali Mbwana. Mwenyezi Mungu mpe afya njema, Mkinge na kila aliyekuwa adui wa ndani na wa nje. Mpe hikima za kuweza kutupa maelekezo na kutujenga mioyo ya kukaa kuwasomesha wale hali ya kujitolea kutoa sadaka. Kwa baraka za mtume huyu aliyetukutanisha hapa leo na kuwajenga hawa watoto wetu mapenzi ya kumpenda mtume wake, twamuomba Mwenyezi Mungu amkinge rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, amkinge na wale maadui walio wazi ambao tunawajua na wale ambao wamejificha nyuma yake. Mwenyezi Mungu ampe nguvu za roho. E Mwenyezi Mungu, tukubalie maombi yetu kwa baraka za mtume huyu aliyetukutanisha sisi hapa. Twamuomba Mwenyezi Mungu atuondoshee maradhi wale walikuwa wanaugua kwenye eneo letu na wale waliokuja na wale wanaosikia maneno haya. Mwenyezi Mungu kwa baraka za mtume huyu atuondoshee maradhi haya. Twamuomba Mwenyezi Mungu kwa pamoja atukinge, atupe afya njema, pia atuepushe na balaa zinazoingia siku hadi siku katika hii dunia. Mungu awahifadhi watoto wetu, wanafunzi wetu. Mungu awahifadhi nyinyi walimu wetu, aendelee kuwapa moyo huo wa kujitolea. Msiadaike na magari yanaitwaje yale? Ha? Sijui nini, sijui V8 ndio V8. Mimi na V8 mbili, mimi ndio shekhe. Msiende huko, msubirini Mungu atawapeni. Hakuna mwanachuoni hata mmoja aliyekufa dhalili, hayupo. Msitafute hivyo hizo V8 hizo, mkija mkijua fihi mafihi, wanasema kina wamezipataje pataje. Falnaudhu billahi min dhalik, falnaudhu billahi min dhalik. Somesheni kwa ikhlasi, jitoleeni. Mwenyezi Mungu, kazi tunaifanya ni ya kwake. Je, ni kweli Mwenyezi Mungu hana malipo? Na nikumbusha maneno mengi ya kusema, kuna mengine nimeyaona. Jamani, endeleeni na zoezi la watu kula chakula. Mawaidha hakuna hapa, kuna mawaidha. Napiga story tuna watu. Tumewaona hao mashehe wetu, kuna Shekhe Yusuf Subki, wamekaa wamejitolea. Leo wamefika wapi? Ni mabwana sio mabwana? Ha? Basi Mungu awabariki hivyo. Asanteni wale wote waliochangia katika waumini wetu wa msikiti huu, wako waliotoa maji, wako waliotoa hiki, wako waliofanya hivi. Hadhara hii imefanywa na waumini wa huu msikiti. Mwenyezi Mungu atawalipa. Mungu awaondoshee yale yote mazito. Wale kina wazazi waliokuja kuwashuhudia watoto wao, Mwenyezi Mungu awajalie katika watoto wao wale, Mungu awajalie uongozi wale watoto wao, na inshallah Mwenyezi Mungu atavikinga vitoto hivyo mpaka atakuja kuwa watu wa kuja kulirithi ili taifa letu kesho. Mimi baada ya kusema haya, kuna mtu hapa anaitwa Shurafa, huyo atatufanyia dua sasa. Mwalimu Shurafa, njoo tufanyie dua.
Rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al mujtama hadha mujtama marhuma wa tafarruqana tafarruqa mu'ayyadan ma'suma wala tajalna fina wala minna wala min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam shaqiyan wala mahruma birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi ajma'in. Alhamdulillah.